Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya LONGALONGA kama kawaida, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna maneno hapa ambayo tumeandika macheo na machweo, kisha kuna amkia na amkua. Nataka tu kuangalia baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Moses Hamuji anasema amkia ni hali ya kutekeleza kitendo kulingana na waraka. Mwingine kisha amkua ni salamu. Mwingine the Paul anasema amkia ni mdogo anampa heshima zake mkubwa kwa kumpa shikamoo. Kisha amkua ina maana ile ile, lakini sasa anayeamkua kwa kutoa salamu ni barubaru. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Haya, tofauti ya macheo na machweo ni ipi?
Macheo ni jioni.
Macheo ya W ni jioni na macheo ya CH ni asubuhi.
Macheo ni asubuhi,
ile ambayo wengi wetu husema alfajiri.
Machweo sijui.
Hakuna jina kama machweo.
Macheo ni ile ya kuamka asubuhi.
Alafu macheo ni mida ya jioni kama magharibi hivi kwenda jua kama laanguka.
Machweo na macheo hiyo haieleweki bana. Labda swali nyingine.
Tofauti kati ya amkua na amkia ni ipi?
Kuamkia ni kitu unaraukia asubuhi.
Amkia ni kama kupeana salamu kwa mtu mwingine.
Kuamkua ni kama kusalamiana asubuhi.
Unamjulia mwenzako hali.
Amkua ni ile umeamka asubuhi.
Kuamkia ni kama kukeshea kitu na kukiraukia kukifanya.
Amkua ni kama salamu na amkia ni kama kurauka.
Kuamkua ni ile ya hali ya kusalimia mtu.
Amkia ni ile unaamkia ya kama salamu.
Kuamkia ni ile hali ya kuwa lile jambo ambalo asubuhi utaamka kulifanya.
Naam. Kuna wengine wamepata.
Wamejitahidi sana kwa kweli. Haya maneno mawili au manne yanachanganya kidogo. Tuanze na macheo, tuanze na amkia.
Tuanzie na amkia, amkua.
Amkia, amkua ni majina mawili ambayo yanapelekana kwa maana, ila moja lina maana nyingine mbadala kushinda nyingine. Kwa mfano amkia ni hali ya kuwa na nidhamu ya kumpatia mtu nafasi kama ni mkubwa wako au kama unamheshimu.
Aweze kuketi.
Aweze kuketi.
Ama mama mjamzito.
Unaweza kuja, haiwa, ametoa mfano mzuri. Kasimama mama mjamzito, umekaa kwenye kiti, unaambia hapana mama. Mwanene anasema hebu Bakari mwamkie huyu. Kitendo cha wewe kutoka kwa niaba ya mwingine ni amkia. Pili, wa Zanzibar ama wa Tanzania wanalitumia ili kwa salamu. Lakini tofauti ya hivyo ni kwamba huku amkua ni kwamba ni asubuhi unapomtolea mtu salamu ukiwa umeamka.
Ndio kuamkua.
Shina amka.
Kwa hivyo huwezi kumwamkua mtu mchana ama huwezi kumwamkua mtu Jioni.
mchana. Unamsalimia mtu. Kumwamkua mtu ni asubuhi wakati umeamka.
Lakini pia amkia inaweza kuwa pia kama nina vyombo saizi usiku nastaki kuviosha, niseme nitaviamkia. Pia hiyo itakuwa sawa.
Ndio, hata wageni wangu walifika usiku wa kuamkia jana. Ina maana kwamba asubuhi ya mafunguli ya ng'ombe inayoitwa alfajiri ya kucha ndio hiyo ya kuamkia.
Hata Bakari akawa amefanya makosa, akaja achukuliwe na makachero
asubuhi saa 11
asubuhi, tasema hawa wamemwamkia.
Wameniamkia.
Mtaani ndio wanasema alimraukia.
Kweli. Kwa hivyo hiyo kuraukia sio sawa.
Ndio asubuhi mmegombana na mtu saa moja, saa moja anakuambia bwana tafadhali usiniamkie.
Kwa hivyo ni kusema usiniraukie.
Yaani wewe ulilala na nia tu ya kuja kunisumbua.
Haya, na macheo na machweo.
Moja ni kinyume cha lingine. Si kinyume sana lakini kimoja cha tangulia. Sunrise Na sunset.
na sunset.
Macheo
ndo sunrise.
Ndio maana unasema usiku kucha. Ina maana kwamba kuna usiku na asubuhi, wakati jua linachomoka ndiyo kucha, ndio yanaitwa macheo. Alafu kutwa, mchana kutwa. Nimechomwa na jua we, kutoka adhuhuri mpaka jioni kucha. Kutwa.
Kutwa.
Ndio hiyo machweo.
Utakumbuka kutwa ujue machweo kwa sababu zote mbili ziko na W.
Ndio hata Wakamba ama Wabantu wengi wache iwata, anakuuliza wache iwata kwa maana kwamba umeamkaje.
Hata nishawasikia wengine wanasema wakati wa maghrib.
Machweo. Haya. Sasa hapa leo tumewaandalia vitu fulani fulani. Wacha tuanze na Munene. Maana najua nikija kwako utanipikia pilau ambayo haina hivi viungo.
Mpishi huyu, mpishi lakini wa huku.
Mimi nitamwambia mtazamaji leo aniwie radhi kwa sababu hapa ninajua vitu viwili tu.
Wewe
Ehe, tuanze na hivyo unavyovijua.
Kitunguu thumu hiki kule
Ni kitunguu thumu, ni kitunguu
au kitunguu saumu.
wa kwetu Kikuyuni mtu anakuambia kitunguu saumu, lakini mimi nawasikia kwa kina Bakari wasema kitunguu thumu.
sumu ama ni kitunguu saumu? Bakari, hebu tuambie.
Sasa hii garlic inaitwa thumu.
Na hiyo si kwa sababu ya lahaja.
Inaweza kuwa ina mchango huo wa lahaja ndio, lakini baada ya hapo naita saumu. Sasa lakini ni thumu.
Aha.
Alafu kwa kuirahisisha, manake hiyo mpaka ukaze meno ulegeze ulimi ndio useme thumu.
Ehe.
Sio watu wote.
Haya.
Hii pia naijua kwa sababu hata soda yake naipenda sana.
Ehe.
Inaitwa
Ginger, na pia ndio tangawizi. Na
Ehe.
haiwa.
pia kuna soda za tangawizi.
Ehe.
Nampenda kwa sababu ukimeza kuna
Na tena vile
Ni dawa.
kamsisimko.
wengine wetu leo tuongea na pua.
Mama.
Hiyo ni dawa.
Haswa.
Dawa za homa zote hizi.
Kwanza in fact dawa zako zote hizi hapa.
Za homa, za
Leo hapa
Kila kitu.
mafua.
Mafua.
mafua sio homa.
Mafua.
Sio homa, mafua.
Sio homa.
Haya. Haya Bakari, hii nyingine ambayo inafanana na tangawizi lakini rangi tofauti ndani.
Sasa hii hapa zipo mbili. Moja imekatwa hii na nyingine haijakatwa. Ina majina mawili, inaitwa turmeric kwa Kiingereza. Lakini kwa Kiswahili inaitwa manjano ikiwa hivi.
Aha.
Ukiisaga baada ya kukauka ndio inaitwa binzari, ndio curry powder.
Aha. Haha.
Hii ndio inayotengeneza curry powder manjano.
Aha.
Hii ni dawa ya nani, wanasema kwamba kina dada wakikatakata wanajipaka usoni, dawa za uso sijui vitu gani.
Aha.
Alimradi hiyo turmeric pia inatumika kwa mazingira hayo.
Na vyakula vya kihindi hindi sana unapata vina
Aha. Haya, sasa kuna hivi vingine hapa. Sasa Munene, ukipika pilau kama hutumii hivi vitu, ujue unaopika ni pilau njeri.
Kweli kabisa.
Hivi sasa ndio pilau halisi.
Hizo zinaonekana kama mbegu za paipai.
Hapana. Hii inaitwa karafuu, clove.
Wewe.
Inatoka Zanzibar.
Cloves.
Ndio wazalishaji wa mmea huu duniani mwingi sana.
Ehe.
Kwa hivyo inaitwa clove, karafuu.
Haya, na hizo ambazo zinakaa kama mbegu mbegu nyeupe nyeupe kama kijivu kijivu, ehe, hizi.
Hizi hapa ama zile hizi zinaitwa iliki, ambazo ndio cardamom.
Ehe.
Sio mbegu za sunflower.
Hapana, hii ni iliki, cardamom.
Ehe.
Alafu tunasonga hapa mbele. Munene amesema hii miti miti, matawi matawi, maganda maganda.
Inakaa kama magamba.
Sasa huu ndio mdalasini.
Ehe.
Unapikia kama una pilau na hukuweka mdalasini bana, baadhi ya watu hawa si vijiti, si mbao.
Ndio mara nyingi wanashangaa kwa nini ni kila pilau unapata vijiti vijiti, vibao vibao. Shangaa jamaa waliniwekea mbao ndani ya chakula.
Hii inaitwa cinnamon. Inaitwa cinnamon ambayo ndio mdalasini.
Ehe. Kisha iliyo ehe huko mwisho.
Sasa tuanze huku mwisho huku. Sasa hii ni black pepper ambayo ndio pilipili manga hii.
Aha. Hiyo waijua Munene.
Na yeye naona kwenye hoteli ya Sagwa kwanza
Lakini kuna
Ehe.
wanakuwekea hivi.
Ehe.
Hiyo najua, hiyo najua.
sasa hii ni black pepper. Alafu pia kuna hii pilipili manga na kuna kungumanga ambayo ndio nutmeg. Lakini
Lakini haipo hapa.
Haiko.
haipo hapa.
Ehe.
Tunakuja kwa hivi dogo dogo hivi, vinakaa kama shairi shairi hivi. Shairi sio poem.
Ukienda
Shairi ni cereal ndogo ndogo ambazo zimekaa kama simsim.
ukiwauliza watu wa Mwea watakwambia haya ndio mabaki wakati umekwenda kutengeza mpunga ukatoa.
Ukweli.
Sasa yale mabaki ambayo yanauzwa kama chakula cha ng'ombe ndio watakwambia ndio hicho.
Sasa inaitwa cumin ambayo ndio inaitwa jira.
Jira. Na pia ni babu Swale Mdoe alikuwa anasema kuwa jira ni neno la Kihindi.
Jira kwa Kiswahili. Kweli viungo vyote, vitu vyote vyenye pilipili nyingi katika majina ya Kiswahili ni vya Kihindi, kama vile kachevda ambazo wanaita kachiri, kuna pilipili ni vitu vya Kihindi Hindi, hata neno chapati ni la Kihindi, hata makaa ni inaitwa makala.
Pia ni la Kihindi. Haya. Ni la Kihindi. Aha. Haya. Sasa kuna ule wimbo ambao umetoka kama wiki mbili zilizopita kama sijakosea, wa Nandy na Sauti Sol waitwa Kiza Kinene. Kuna neno analotumia hapo mmoja wa waimbaji wa Sauti Sol anatumia neno maruhani. Maruhani inamaanisha nini?
Mnene.
Ni neno ambalo ni asili la Kimalay ambalo lina, unaona mambo ambayo sio ya ulimwengu huu, kwa sababu watasema majini majini, mapepo mapepo.
Mapepo.
Ndio maana mtu anakuambia usinipandishe maruhani yangu mimi. Yaani mashetani mashetani hivi.
Ehe. Na ndio mara nyingi pia utampata binti mrembo sana hata kwenye Uarabuni watakwambia ni hurulaini, kwa sababu ni nadra kumpata, kwa sababu umbo lake ama Unamuhusisha na vitu ambavyo sio vya ulimwengu.
Vya kiuduniani.
Kwa hivyo kuna maruhani ambayo ni mazuri, kuna maruhani mabaya, ama yote tu ni mapepo, mashetani.
Mimi naona kama neno ruhani tu mapepo pepo hivi.
Hata kuna wengine husema wakimuita binti ni rohani, ni kumaanisha kwamba ni mrembo lakini hatari, kwa sababu huyu atakuja kugeuka.
Aha. Aha.
Baadaye
Pia kuna hili neno kiherehere. Nandia anatumia hilo neno kiherehere.
Nairobi na mtaani utapata watu wanatumia kierere kumaanisha umbea. Wamepeleka kierere kita. Kierere ni wasiwasi wa moyo.
Jakamoyo ndio inaitwa jakamoyo.
Ni wasiwasi wa moyo.
Aha.
Na ndio wanasema mimi kierere kimenishia. Yani nilikuwa na wasiwasi lakini sasa nishajua wewe si wangu sasa, lakini bado nina nafasi, ila tu najua sitawahi kuwa wako.
Aha. Aha. Na tofauti kati ya kiza na giza, kuna tofauti ama ni linatoa maana?
Giza ndilo linalotumika, giza ndilo linalotumika. Mtu anasema giza nene ama totoro, mtu anasema kiza kwa kila haja la haja.
Aha.
Ushairi.
Ndio.
Yale ni mambo ya kishairi, kwa sababu hata wanapozungumzia kuhusu chawa na kunguni wameingia kwenye kitanda, kuna mambo, na napenda shairi hili kwa sababu wimbo wenyewe ukiusikiza una mambo mengi ya undani. Anasema mimi niliingilia dirishani nikitafuta nafasi, lakini sasa mlango uwazi, kwa sababu yale yaliyomwakula ndani niliona siwezani, lakini bado najua kwamba nilikuwa na nafasi ambayo ilinitoka.
Aha. Aha. Naam, asante sana Munene Nyaga na Nuhu Zuberi Bakari, na wewe mtazamaji kwa kuchangia mdahalo wetu wa leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.